Katika mpango kwa sawa sawa hii tutulie. Ukisikia Italia 2000 kuanzia dini kule kule Italia na Saudi Arabia wamefunga misikiti na makanisa, wote wanatetemeka. Jasiri ni Magufuli peke yake katika nchi hii. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi napata tabu sana. Mimi na rafiki sehemu mbalimbali, kwa sababu ya Magufuli nani katika nchi yenu? Leteni azimio la kumwongeza muda, akitaka asitake. Maka mheshimiwa alipotufikisha hapa, mheshimiwa, ni pazuri. Labda nyie msumbuliwi sumbuliwi. Dunia nzima ni mfano umeutoa katika dunia nzima hii. Kuna nchi zingine wanapigwa, watu wamepigwa kwa ajili ya CORONA, wameuawa wote, mmesikia, mmeona kwenye matelevisheni, kwenye YouTube, mmeona wanafuata mpaka makanisani, mpaka misikitini, wanapigwa tu viboko, wamekufa kwa njaa watu. Rais wetu msimamo wake huu, Mwenyezi Mungu amempa msimamo wa hali ya juu, lazima tumpongeze kwa hali ya juu. Mimi nashangaa kuna watu wengine wanafiki, wanafiki, unafiki tunao. Katiba mheshimiwa, katiba sio msahafu, sio msahafu. Katiba unabadilishwa, katiba inabadilishwa, na anakuwa sio rais wa kwanza kuongezewa muda. Yalazimishwe, alazimishwe, akitaka asitaka, alazimishwe. Tutakwenda kubaya baada ya rais. Haiwezekani kumwachia nafasi asema anakataa tu, asema anakataa, anakataa, amekataa kwa vipi? Alazimishwe tu.
Mheshimiwa KEISSY, ngoja twende uchaguzi mkuu turudi, na mimi naamini sote tunarudi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke, hilo ulishike uwe nalo moyoni. Tukarudi hapa salama, azimio hilo utakuja kulileta wewe hapa mzee KEISSY, na litapita kwa kishindo, atake asitake, tutaongeza muda. Endelea mheshimiwa.
Naunga mkono Mheshimiwa Spika, nimekubali maelezo yako. Naunga mkono hoja yako moja kwa moja. Mheshimiwa, kitendo alichofanya cha CORONA tu hichi, dunia nzima hakuna, kila mtu anamsupport. Napata shida, labda nyinyi hamna marafiki duniani huko na nchi zingine zingine, lakini mimi kila siku napigiwa simu, nani baada ya Magufuli? Sina jibu. Mimi jibu yangu naomba naongeza muda. Ataongeza muda akitaka sitaki. Tutapiga kura ya maoni. Leo nimemshika dada yangu tena wakafu. Hakuna alichangia kwa uchungu na kwa kweli kama Mheshimiwa Lolida hapa. Ndio mchangiaji wa kwanza. Amechangia vizuri. Amekuja baba paroko. Tunamwamini sana. Tena ni mpinzani. Sasa kumebaki nani wa kusema sema hapa? Hakuna. Lolida kamaliza, baba paroko kamaliza. Lijualikali kaja kwa Chinja. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi napongeza. Nampongeza dada Esther aleta mswada wa kumpongeza rais. Lakini sasa ndugu yangu Mheshimiwa Spika, inafuata nini hapo? Tutakuwa tunapongeza, tunampongeza, tunapongeza. Baada ya miaka hii tunapongeza, tunapongeza kitu gani? Aendelee tu. Huyu katiba mheshimiwa sio msahafu. Katiba sio msahafu. Tupige hata kura, kwa kura kupiga hiyo Oktoba, tupige na kura kumtaka, tupige kura kutaka na rais aongeze muda. Haitaki gharama mara mbili. Tuseme kuna gharama kwa maoni, mtu adumkiza na kura kumtaka rais au kutaka rais kuongeza muda, kutotaka rais kuongeza muda. Rais atetee kusema kwamba mimi hapana sitaki, tunamlazimisha. Tuna viongozi wanataka kumlazimisha kwa nguvu akitaka.
Mheshimiwa KEISSY, nikuhakikishie bunge hili ndio lina mamlaka ya kutengua hicho kipengele, bunge hili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo liko ndani ya uwezo wetu.
nakuomba Mheshimiwa Spika, azimio lije tutengue hicho kipengele haraka iwezekanavyo. Mimi mchango ndio. Haiwezekani janga kama hili la dunia nzima itetemeka, dunia nzima, dunia nzima itetemeka, dunia nzima. Rais wetu amekuwa na msimamo wa hali ya juu. Haiwezekani, haijatokea. Haijatokea, tusiwe nafiki. Haijatokea. Vitu zingine ukiangalia watu wameuawa kwa CORONA hii.
Njaa kwa CORONA hii. Lakini rais wetu alikuwa na msimamo wa ajabu kabisa. Haiwezekani, Mwenyezi Mungu amemuongoza kwa hali ya juu kabisa. Kwa nini tusimuombe? Yamekuwa nani asiombwe akaongezwa muda? Asitusikie sisi wananchi wake kwa vipi? Kwa hiyo tunamuomba lazima aongezwe muda, akitaka asitake. Sisi ndio tunamuomba. Hatukubali, hamna mjadala mwingine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa KEISSY. Ubarikiwe sana, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Joseph Musukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Lusinde.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia.